Ehe, chuma iko. Chuma iko. Bwana timu vipi?
Ah, salama.
Sasa inakuwaje unakimbia namna hiyo?
Ah, sio salama ndugu yangu.
Shida nini?
Ah, ulikuwa pale Davos hoteli pale ndugu yangu.
Eh.
Ah, sijui kuna wezi walikuwa wanaingia ndugu yangu, amemkamata mmoja.
Eh.
Oya baba eh.
Mm.
Jamaa kapigwa.
Eh.
Wale Davos wanangu ulinzi wao uko vizuri.
Eh.
Kapigwa.
Eh.
Sasa anaulizwa hivi, wewe haujakuwa peke yako, tunataka na wenzako.
Eh. Mm.
Hayo jamaa ananiangalia mimi kila muda, kila kiuliza ananiangalia mimi, nikasema hapa sio shida zangu, nikamtia mbao wa jicho.
Eh.
Ndio nimekimbia zangu, nimesave.
Kwa hiyo anakuangalia hujahusika ndugu yangu, maana anakujua mambo mengi wewe.
Ah.
Kwa hiyo hujahusika kabisa.
Hebu achana na mimi.
Kazi kweli kweli.
Utuokotee mawe. Tandika hapa hapa. Furumua.
Hii ni maajabu.
Wewe kama umelaaniwa laana yako itakuchinja.
I don't want peace.
Jesus.
Leo leo kazi ipo, kazi ipo leo.
Wewe kama umelaaniwa laana yako itakuchinja.
We mtumba bei ya jioni. We mtumba bei ya jioni.
Muongo. Yaani yule lazima awe muongo, yaani haiwezekani wewe kila kitu mtu anajua yeye tu kila kitu.
Bero kali unapata, jinsi unapata, kaboksa kaja chakaa sana unapata. We mtumba bei ya jioni. Oya wazee. Mtumba bei ya jioni kabisa.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Ah, good good.
Bei gani mwanangu, mimi nataka hii.
Hakuna. Hiyo. Hiyo, hebu inyosha hivi. Kumekucha, kumekucha. Ah, ni bero. Hiyo. Jamani, bei kidogo nimesahau.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ila bosi aliniambia bei online. Ngoja nimcheke online kidogo. Ndio nimuulize bei gani. Yoyote tu anayetaka nguo zipo.
Mwanangu inaaminika, simuona.
Samahani jamani, bosi hapatikani.
Kwa hiyo
naomba kwa hiyo mlio wakubwa.
Wala,
We mtumba
Pumbavu sana wewe. Mama.
Vipi? Vipi? Wewe uone?
Njia uone kwamba kuna mtu mbele. Takukata makofi, takukata makofi, tuna mambo yetu kichwani, takukata makofi, takukata makofi wewe mtoto. Wewe vipi bwana? Watu wana mambo yao kibao, alafu wanataka tupishana pishana ovyo ovyo. Kulapua mimi. Toka hapa. Hebu toka hapa. Jinga nini?
I don't want peace.
Unaleta utipua tipua wako hapa. Shenzi mkubwa. Niogopa kirahisi.
Uokotee mawe. Tandike hapa hapa.
Kama joga hivi. Sijapigana muda mrefu nikampiga mtu nyingi napigwaga. Kama
Hakuna ashindwe. Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Leo kazi ipo.
Mamae.
Kazi ipo.
Funga! Gani? Funga! Gani? Master! Hey! Yes, master.
Mimi ndo maana kutoa msaada na kwa sitakaji. Sababu nazungumza na watu
Kibonge. Inakuwaje bwana Kibonge Mayele? Mwenyewe naona?
Wewe shetani kweli.
Anasema eti ukitoka anakuua.
Urongo.
Sitoki basi.
Na kufungisha ndoa mwanangu.
Wewe ukuwa na msimamo bwana, sio unaongea hivi unaongea hivi. Nitagaili mimi sasa. Nitaingia ndani nitajifungia, nitakuwa na watu wawili ndani.
Mambo gani ndugu yangu? Tushakubaliana tayari lakini.
Mimi vitu vingine sinajitolea tu. Unafikiri familia yangu ikisikia mimi nimeoa hapa haijui watanichukuliaje?
Mwenda wazimu wewe. Uokotee mawe.
Goodbye.
Hey! Look at these people, look at these people. Hey, limon parankui.
Mama.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa hivyo jinsi ulivyo unaonekana kabisa hauna mwanaume. Kama ungekuwa na mwanaume wewe ungekuwa unakwenda saluni unavaa mawigi makali, eh? Na hizi ni bahati nyingine zinazotokea kwa watu kama sisi. Tunapata nafasi ya kupata kama wewe. Hautojutia katika maisha yako. Utaishi maisha mazuri. Umeelewa? Utakuwa na skili fulani ya kugrow na kupeleka katika maduka yale unapata perfume. Sasa unataka perfume. Upo huku tu mwenyewe. Sio kweli kabisa. Mimi nyumbani kwetu ndo king, mtoto wa kwanza, hakuna mwingine wake.
Jimalize maneno yote utaniambia huko chochoroni. Maana kila muda anapendaga kunisumbua, wewe ananifuata, ananisumbua sumbua. Haya, ongea leo mbele ya mume wangu huyo hapa. Haya, jimalize.
Nani?
Yaani wanapenda sana kunisumbua.
Nani unataka nini? Alafu unasumbua wake za watu. Jua mtu.
Ngapi?